Kujaribu kufuta uvumi ambao unazungumzwa na wananchi na hata nyinyi waandishi wa habari tunapokwenda kwenye matukio ya moto na kueleza kauli ambayo si njema kwa wananchi, ambayo inatujengea hali fulani ya sintofahamu. Sasa leo tajaribu kuifuta hiyo kauli na nyinyi waandishi wa habari myajue hayo kwamba tunapokwenda kwenye matukio magari yetu huwa yanakuwa na maji, na maji yale yanatumika, yakifika mwisho wake lazima tukachukue mengine. Sio kwamba tunakwenda bila kuwa na maji. Magari yetu kawaida muda wowote yanakuwa na maji kwenye matenki yao. Sasa nikirudi katika mada iliyotuleta hapa kwamba zimamoto wanashutumiwa wanakwenda kwenye matukio bila kuwa na maji, hili swala si kweli, si kweli kabisa. Gari lolote la zimamoto na uokoaji huwa linakuwa na maji masaa 24. Sasa kwa kuthibitisha hayo, tutaenda kufanya kwa vitendo kuona, je, gari la zimamoto linachukua muda gani linapokuwa kwenye tukio. Hilo tutaenda kuliona ili kuthibitisha kwamba gari la zimamoto linakuwa na maji au halina maji. Tunapokwenda kwenye matukio huwa tunakuwa na maji, ila gari la zimamoto kama gari lina ujazo wake na ule ujazo una muda wake. Haiwi tu kama bahari kwamba tuendelee tu kutoa huduma huku maji bado yako vile vile. Hapana, lile gari lina ujazo na likifika wakati ule ujazo unaisha, na ukiisha lazima ukachukue tena maji uweke kwa ajili ya kukabiliana na matukio hayo. Kwa hiyo hilo ninalikanusha kwamba kwenda kwenye tukio bila ya kuwa na maji, hizo habari si za kweli. Na ningewaomba waandishi twende tukaona kwa vitendo jinsi gari letu linavyofanya kazi. Lina ujazo wa lita 1500. Sasa kuondoa ule mkanganyiko uliopo wa kusema kwamba wanakwenda bila maji, kila mtu anazungumza la kwake, na wakati mwingine hata waandishi mnachangia vile vile kusapoti ile kauli ya wananchi kwamba zimamoto wanakwenda kwenye matukio bila maji. Hii kauli si kweli, na leo hii nataka tuithibitishe kwa vitendo. Kwanza tukaangalie, je, hili gari lina maji? Na kama lina maji, wakati wa kufanya au wakati wa kuzima moto linachukua muda gani? Kama nilivyoeleza kwenye formula yetu ile, inakuwa 2 chini ya 3 times d square square root ya P. P nimesema kuna pampu ambayo inatoa maji kwenye gari kupeleka kwenye tukio. Kawaida tunatumia baa 9 katika uzimaji moto. Tunaweka laini mbili au mistari miwili ya kupitisha maji kuelekea kwenye tukio. Tutaona kwa vitendo, tuone linachukua muda gani, na kama nilivyosema kwamba tumezima sisi alafu gari likawa limechukua dakika 7 limeishiwa maji, tena gari la lita 10,000. Mwandishi unatoka railway station unakuja kwenye tukio, kishafika pale utakayemuuliza atakwambia kwamba zimamoto walikuja bila maji.
Katika utafutaji wa maji kutoka kwenye tenki kuelekea kwenye tukio, nilizungumza kuna kitu kinaitwa diameter. Hiki hapa ndiyo tunakipima kwa kutumia diameter. Aidha unaweza ukatumia hii au wakati mwingine ukaongeza diameter ya kutoa maji. Tumeona tundu hii hapa na tundu hii ilivyo tofauti. Sasa hizi diameter zinategemea na hiki kifaa hiki tunaita branch pipe. Kazi yake kubwa ni kufunga mwisho kabisa wa hozi kuelekea kwenye tukio. Nimesema tuna diameter ya milimita 25. Kitaalam, wakati mnazima moto mnaweza mkaangalia kwanza uwezo wenu wa gari limebeba lita ngapi na tukio likoje. Mnaweza mkachukua muda mrefu kwa kuminimize pressure ya kwenye pump. Mnaweza mkatumia muda mfupi kwa kuongeza pressure ya kwenye pump. Sasa kama mnataka mzime moto kwa muda mrefu na wingi wa maji katika gari yenu, basi lazima mpunguze ile pressure. Na kama mnataka mtumie muda mfupi katika kukabiliana na hilo tukio, basi lazima ile pressure kwenye pump muiongeze. Sasa mara nyingi sana huwa hatufanyi kazi yetu haraka haraka, hapana. Kazi yetu tunafanya kufuatana na ukubwa wa tukio na uwezo wa maji katika gari yetu. Tunaweza tukatumia muda mrefu, naweza tukatumia muda mfupi. Tumeona hapa lita 1500 kwa kutumia laini moja tumetumia dakika 3 mpaka 5 kwa kutumia laini moja. Laiti kama tungetumia laini mbili, hizi dakika zingeshuka zaidi. Kwa hiyo zikishuka, moto tumezima au tunaendelea kuzima, waandishi mkatoka kule railway mkafika hapa, utakayemuuliza, hiyo ndio imani yangu, utakayemuuliza hata kuambia positive chanya, atakwambia walikuja bila ya maji. Sasa nafikiri kwa zoezi tulilolifanya hapa tumeona ni jinsi gani gari yetu yenye uwezo wa lita 1500 imetumia dakika 3 kwa laini moja. Sasa laiti kama zingekuwa mbili ingeshuka zaidi ya hapo.